Nani atakuondolea jiwe? Who will roll the stone for you? Who will roll the stone for us? Weka wingi kwa sababu tuko wengi. Who will roll the stone for us? Ama ni nani atakaye tuondolea jiwe? Ni nani atakaye tuondolea jiwe? Naomba nisomewe maandiko iko katika kitabu cha Marko 16. Wewe utaandika mstari wa kwanza mpaka wa 8, lakini hatutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8, bali tutasoma mstari wa 3. Marko 16 mstari wa 3.
Amen. Twende pamoja katika kitabu cha Marko Mtakatifu, kifungu ni cha 16. Tasoma tu mstari wa 3 peke yake, na Bwana ataweza kutubariki. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Naomba uanzie wa kwanza ili watu washikanishe. Anzia wa kwanza mpaka wa 3.
Nitaanzia pale, kifungu ni 16, nitaanzia mstari wa kwanza nifike mstari wa 3. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Mstari wa 2. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Baba, neno lako ambacho ni chakula chetu cha roho kiko mbele zetu. Tunapoumega ule mkate wa neno lako sawasawa na mapenzi yako, nena na kila roho ya umoja aliye mahali hapa. Acha lile neno likapata nafasi katika maisha yetu kwa utukufu wa jina la Yesu twaomba na kuamini. Amen. Naomba wale watoto wanyamazishwe tunaposikia neno, ni kwa sababu si wakati wa kucheza, ni wakati wa tuambie ya kwamba Mary ambaye ni mama wa Yakobo na Mary Magdalene na Salome, wanawake watatu, waliweza kuamka siku ya kwanza ya wiki na wakajipanga kwenda kaburini mahali mwili wa Yesu ulikuwa umewekwa. Na kama vile wao wenyewe walikuwa pale mpaka dakika ya mwisho Yesu alipokufa na akaenda pale mwili wake ukazikwa, waliweza kwenda wakajipanga na wakaona kuna kazi ambayo hawakuwa wamefanya. Na hivyo basi wakachukua nafasi yao wakajipanga wenyewe na wakasemezana, wakasema ya kwamba tutaenda katika kaburi ya Bwana Yesu, twende tukampake ama tukapake mwili wake manukato. Na maandiko inatuambia ya kwamba walipokuwa wanaenda, mawazo ikawajia, wakakumbuka vile kaburi ya Yesu imewekwa jiwe kubwa, na wakasemezana wao kwa wenyewe, ni nani atakaye kutumbirikishia ile jiwe liweze kuondoka pale. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo haikuwazuia kuendelea. Bwana asifiwe. Ukiangalia kama vile tuliweza kutambulisha mwezi huu Ulikuwa mwezi wetu ambao tutaona Mungu akiweka mambo yetu in order. Mwezi ambao ulikuwa Mungu akaweze kutupea mizizi ya kusimama hata katika wokovu na mambo yale ambayo ni ya kila siku na hata katika familia zetu. Na hivyo basi, nilipokuwa ninasemezana na Mungu na ninaangalia vile mwezi umekuwa, nikaona ya kwamba Mungu amekuwa kwa upande wetu. Na kama vile Mungu amekuwa, Gideon, naomba unitengenezee hiyo sauti tafadhali. Ya kwamba wale wanawake watatu waliweza kuelewa ni nini ambacho kilikuwa kimetendeka, na wakajipanga wao wenyewe, wakasema ya kwamba watakamilisha kazi yao njema ambayo walikuwa wamefanya, na wakajipanga kwenda kaburini na ili wakaweze kupaka mwili wa Bwana Yesu manukato. Na maandiko imetuambia kwamba waliamka asubuhi na mapema baada ya kifo cha Yesu, wakaamuka siku ya kwanza ya mwezi asubuhi na mapema, na ili wakaweze kuendelea ile huduma ilikuwa yao. Ni kumaanisha ya kwamba kifo cha Yesu hakikukatisha huduma ya ile kazi wale wamama walikuwa wanafanya. Ukisoma maandiko utapata ya kwamba kuna Mary ambaye alikaa miguuni mwa Bwana Yesu akaweza kupaka mafuta katika miguu yao, na kutoka pale akawa mwanafunzi wa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa ndio hao wameona Yesu ameenda, lakini wanajua kuna kazi ambayo hawajafanya, na ndio maana wakaamua wakasema ya kwamba basi tutaenda very early in the morning tuende kukamilisha kazi ambayo hatukuwa tumekamilisha na tunafaa kuikamilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Very early in the morning after the death of Jesus, wale wamama walikuwa wamama waaminifu. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wamama ambao walikuwa wanajua mahali kaburi ya Yesu iko, wako na upendo wa Yesu, walikuwa ndani yao wako na commitment na walikuwa na purpose.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani yao kulikuwa na mambo manne wa Bwana Yesu. Jambo la pili, walikuwa na commitment, walikuwa wamejitoa kufanya ile kazi ambayo walijua hawajamalizia. Na jambo lingine ni ya kwamba walikuwa wanajua purpose yao katika ministry ya Yesu ilikuwa gani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo basi, wakiwa wako hivyo na wakiwa wako tayari kusimama kwa nafasi, wakaulizana wao wenyewe, na kwa sababu tumeenda na tunajua kaburi ya Yesu ile njiwe imewekwa pale, ni nani ataenda kutuondolea ile njiwe?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaulizana wao kwa wenyewe, kwa sababu tunaenda, ni nani ataenda kushika ile njiwe atuondolee pale? Haleluya.
Amen.
Ni kumaanisha ya kwamba wale wamama walikuwa wanajua ndio tunaenda, lakini pale mbele kuna changamoto. Haleluya.
Amen.
Ndio walikuwa wanaelewa vizuri, wako na uwezo wa kutengeneza mafuta ya bei ghali, na wako na uwezo wa kupaka mwili wa Bwana Yesu, na wako na uwezo wa kutembea kutoka kwao mpaka kaburini ya Bwana Yesu, lakini hawana uwezo wa kuondoa jiwe.
Hey. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hivyo basi, katika kuongea kwao na kuzungumza kwao, haikuwafanya wakakate tamaa ya kwenda. Haleluya.
Amen.
Maandiko imetuambia kwamba waliulizana wao wenyewe kwa wenyewe, nũũ ũla ũkũthi ũtumisya yĩla ĩvia tũnatie yeekĩwa vau? Ni kwa sababu kawaida ya wanawake hawananga nguvu. Ingekuwa na wanaume wangekuwa na shida, Jiwe tutaenda tuitoe haraka haraka iondoke na tufanye huduma yetu na tuondoke.
Amen.
Lakini wao walikuwa wanajua hawana nguvu ya mwili, hawana nguvu ya mikono yao, hawana uwezo, lakini hiyo haikuwazuia kwenda kufanya kile walikuwa wameenda kufanya.
Amen. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Ninajua katika maisha ya Mkristo inafikanga mahali unajiuliza, ni nani ataniondolea jiwe hili? Haleluya.
Amen.
Ninajua katika maisha ya Mkristo inafikanga mahali unauliza, ni nani atakayeniondolea jiwe hili? Haleluya.
Amen.
Wale wamama walikuwa na swali kama hiyo, who will roll the stone for us? Who will roll the stone for you? Who will roll the stone for your family? Who will roll the stone for your children? Who will roll the stone for your education?
Amen.
Who will roll the stone for your finances? Who will roll the stone for your health? Who will roll the stone in your difficulties?
Yes.
Hallelujah. But I thank God ni kwa sababu wale wa mama haikuwazuia kwenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikuwazuia kwenda. Ninajua mara mingi huwa tunajiuliza, ni nani ataniondolea hii shida? Ninajua wakati mwingine tunaulizanga, nani atanifungulia mlango huu? Ninajua tunaulizanga, nani ataniondolea hii burden? Huu mzigo ni nani atanitoa katika mabega yangu? Ni nani ataweza hili jambo kwa ajili yangu? But I thank God ni kwa sababu kila mmoja wetu in life kuna reality ya kwamba kuna stone behind your life.
Amen.
Haleluya. Kila mmoja ako na kajiwe ambako kako katika maisha yake, ambaye anaulizanga, ni nani ataniondolea jiwe hili?
Amen. Amen.
Ni nani ataweza kuondoa hili jiwe?
Amen.
Praise the living God.
Amen.
The stone was too heavy. Hallelujah.
Amen.
Hiyo jiwe ilikuwa too heavy for three women. Hallelujah.
Amen.
Hiyo jiwe was a blocking for three women. Ilikuwa iwazuie kufanya kusudi la Mungu. Iwe jiwe kwao ilikuwa inawatatiza kwa mawazo. Wanauliza, what shall we do? Who will roll the stone for us? Hallelujah.
Amen.
Na siku ya leo mpendwa, ninashukuru Mungu ni kwa sababu Mungu ako na suluhisho ya jiwe lako.
Amen.
Mungu ako na suluhisho ya jiwe lako.
Amen.
Mungu ako na suluhisho la jiwe lako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I thank God kwa sababu ya hawa mama watatu. Ni kwa sababu mara mingi tunapojua mbele yetu hakuna possibilities, tunakwamanga. Hallelujah.
Amen.
Unapojua kabisa mimi nimeitiwa kufanya hili jambo na sina uwezo wa kufanya, haufanyangi.
Ndio.
Unapoelewa katika safari yako kuna shida pale mbele, hauendangi.
Amen.
Ukijua utachukua hatua ya kufanya jambo fulani na una uwezo wa kufanya, haufanyangi.
Mm.
Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu neno la Bwana limetuambia wale wa mama walipoulizana ni nani atakayetuondolea jiwe, waliendelea na safari.
Mhm. Amen.
Sema lazima safari iendelee, hata kama kuna jiwe mbele yako ambayo unaangalia, lazima safari ya kwenda iendelee.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Ninashukuru hao wamama kwa sababu jambo la kwanza walikuwa risk taker. Haleluya.
Amen.
Watu ambao wana take the risk, wanasema ni sawa, tutaenda. Ona yithia ya yutu tumba mao, bado tutaenda. Ona yithia ya yutu bingilitela, bado Abednego wakaambiwa vizuri sana, mkikosa kuinamia hii miungu, mjue tutawatupa kwa moto. Haleluya! Wakatayarishiwa kwa mawazo yao kwanza, wakaambiwa ya kwamba mjue tutawatupa huko ndani msipoinamia miungu. But I thank God, ni kwa sababu Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa risk takers. Hawakutaka kujua kile ambacho kitatendeka. Walisema ya kwamba basi mtakapotuweka ndani, huyo Mungu ambaye tunasifu asipotuokoa hatuna shida, sisi tuko tayari kwenda na mbele. Kanisa, twende andu mekwasya ati wia wa Ngai no nginya uendee. Hata kama hatuna pesa, lazima kazi ya Mungu iendelee. No nginya wia wa Ngai uthi na mbere, hata kama hatujasoma sana. No nginya wia wa Ngai uendee na mbere, hata kama kiwango chetu ni cha chini. Ni kwa sababu Shadraka, Meshaki na Abednego walisema tutaenda.
Taenda.
Tutaenda huko, mnatuambia twende. Mmetengeneza moto eh. Haya twende.
Amen.
Na wakiona kama ni mchezo wakaingizwa ndani. Na majamaa wakaonekana wametembea kwa moto. Wametembea kwa moto. Wametembea kwa moto. Hata kama ilikuwa aje, wakashtua wale walikuwa kando wakiangalia. Wakaulizana, na tumetupa Shadraka, Meshaki na Abednego. Huyu jamaa wa nne ni nani? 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 For the risk takers, jamaa wa nne ako pale. Kwa wale ambao watachukua hiyo risk, waseme ndino ndo onana mumbangito ndina chongo, sina shida. Haleluya. Ni kwa sababu katika maisha yetu mambo ni mengi ambayo ni njiwe, njiwe ya delay, kucheleweshwa. Tumecheleweshwa katika baraka zetu, katika kuendelea kwetu, tumecheleweshwa katika kuendelea kwa familia zetu, katika huduma zetu, tumecheleweshwa kama njiwe ambayo ni tishio katika maisha yetu. Mambo ya finances imekuwa njiwe kwetu, mambo ya kifamilia imekuwa njiwe kwetu, mambo ya vita za kiroho imekuwa tisho kwetu, imekuwa nzito kwetu. Tunauliza, hii vita ni nani anaweza kutushindania? Nani anaweza kutuondolea? Ni nani anaweza kutusaidia? Lakini ninashukuru Mungu ni kwa sababu wakati Lazaro alikufa siku 4 kaburini, Yesu alipofika mahali pale alisema, ondoa njiwe. Haleluya. Yesu
Yes.
jamaa wa nne anayeonekana kwa moto, alipofika kwa kaburi ya Lazaro, aliambia wale walikuwa ndugu zake na dada zao, ondoeni njiwe, ondoeni njiwe, ondoeni njiwe, ondoeni njiwe. Naye Yesu alipowekwa kaburini, wamama watatu wako pale, ninajaribu kuona wanakaribia pale kwa kaburi. Walipofika hawakuwa na hitaji ya njiwe ibingirishwe, hawakuwa na haja ya njiwe iondolewe. Ni kwa sababu mtu wa nne alikuwa tayari ameondoa njiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Wapendwa, wacheni niwaambie, Yesu akiwa katika kiti chake cha enzi ambayo ni the fourth man, ambaye ukaa pale katika issue zako zile nzito, yeye akiwa pale, kabla aufike hapo unauliza, mimi nitaenda aje? Hiyo ndoa itasimama aje? Mimi hii kilio nimelia itaisha aje? Kuna yule ambaye ako standby. Wewe ukiuliza nitaanza wapi, tayari ako standby, ready to Usikubali limitation za wanadamu. Hao wamama hata kama walikuwa wanajua kazi yao ya ministry, walikuwa na limitation ya kushindwa na kuondoa nini? Jiwe. Kwa hivyo hata wewe katika wito wako uko na limitation. Kuna mambo ambayo itakuzuia. Kuna mambo itakuja ikuzuie usifanye kusudi la Mungu. Lakini wana wa mama, ninashukuru Mungu, hawakutaka kujua. Walipofika pale kaburini wakaangalia, wakaangalia, wakashangaa, kwani jiwe iliondolewa na nani? Malaika akasimama akawauliza, nĩkĩ mũũmantha ũla wĩ thayũ katikati wa ala akw'ũ? Haleluya. Ni kwa sababu Mungu kile kitu anaangalia ni hiyo roho yako, your intention. Umepapasi kufanyia Mungu kazi ya aina gani? Umepapasi kuendelea katika maisha yako na njia gani? Ni nini umesikia kimekuchosha? Anaangalia your heart. Akaangalia hiyo roho yako, hiyo mambo ingine anakushughulikia. Hiyo mambo ingine anakushughulikia. Wewe ukishangaa, nitakapofika pale nitasaidiwa na nani? Ni nani nitapata kwa hiyo ofisi? Nimeenda kuongea na principal na sina school fees. Ni nani atafika pale aongee kwa ajili yangu? Unapata the fourth man ameketi hapo anaongea kwa ajili yako, ni kwa sababu yeye anajua kutoa jiwe. Ĩndĩ endwa, tũvikie vandũ twakia. Twakia. Wesethĩa tũisonga na mbee. Vala twambĩĩisye myaka 5 tũtũĩte vau.
Hallelujah.
Tondũ ĩvia nĩyeekĩiwe na yaũvingĩa ndũkaendee.
Hallelujah.
Watw'ĩka we wona waya ngima wĩoo wavũna, na ũnĩ waya ngima ĩngĩ wavũna, maisha iko sawa. Maisha iko sawa. Kwanza wona wakwata lĩu wa kĩla mũthenya, maisha iko sawa. Maisha sio sawa kwa sababu hiyo ni jiwe imekuzuia kuendelea. Hiyo ni jiwe imefanya usitoke kwa kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Si utangaze ya kwamba hii jiwe mwenyewe kama ameishughulikia hautaogopa. Haleluya. Ngai natũtethye endwa. Ni kwa sababu tusiposaidiwa tunaweza sikia hii neno la Mungu sana hii, na tukitoka hapo nasema we, neno la Mungu pasa leo amehubiri sana. Kwanza ndio moyo kwanza hata ilikuwa yangu, lakini tukitoka hapo njiwe unaipata mbele yako, njiwe unaipata mbele yako, una shilingi unaogopa, unasema we, nyie ndito moyo nena na ndwasu ndio nena na mwata, nitaweza aje? Lakini wacha nikuambie, njiwe imeshughulikiwa. Wacha nikuambie mpendwa, njiwe imeshughulikiwa. Njiwe imeshughulikiwa. Njiwe imeshughulikiwa. Njiwe imeshughulikiwa. Njiwe imeshughulikiwa. Nisomee Zakaria 4:6. Nisomee Zakaria 4:6. Nasikia kumalizia. Nasikia the point is driving on.
Amen.
Nasikia kumalizia. Nisomee Zakaria.
Zakaria. Tuende pamoja. Zakaria 5.
Zakaria 4:6.
Zakaria 4:6. Maandiko yanasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Si kwa uwezo wala kwa nguvu zako, asema Bwana wa majeshi, utawezana na njiwe.
Amen.
Nisomee mahali tulikuwa Mark 4:16 verse 4. Mahali tulikuwa
Soma Marko
Marko 16 verse 4. Mahali tulikuwa tu.
Marko 16:4. Tasoma pale Marko 16 mstari wa 4.
Maandiko yanasema hata walipotazama,
Sikiza, sikiza. Wale wamama wamefika kaburini na wametazama.
yes, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kubingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Oh my God. Oh my God.
Amen.
Jiwe lilikuwa kubwa sana, lakini tayari limeshabingirishwa. Praise the living God. Tunahitaji nini ingine wapendwa?
Hey.
Utakapofika pale, utakapoanza hiyo unasikia kwako ni mlima, utakapojaribu hiyo huduma unasikia hauwezi, utakapoanza kwenda, kabla ufike pale, jiwe litakuwa limetumika, limekuwa limeondolewa.
Yes. Yes.
Wamama wakafika pale wakasema tayari jiwe imebingirishwa, nalo lilikuwa kubwa sana. Hiyo kubwa sana katika maisha yako. Wacha siku ya leo ukajua ya kwamba imebingirishwa. Praise the living God. Nisomee Isaiah 45 verse 2. Isaiah 45 verse 2. Kipenda ukae nayo mistari ni kwa sababu itakusaidia.
Twende pamoja Isaya
Oh my God. Isaiah 45 verse 2.
452.
Oh mashaka taramazika. Oh my God.
Isaya 452 inasema, nitakwenda mbele yako.
Isaiah 45 verse 2. Nitakwenda mbele kabla uchukue hatua ya kwenda kubingirisha ile jiwe.
Yes.
Nitakwenda mbele zako.
Haleluya.
Aha.
Nitakwenda mbele zako na kupasawazisha mahali
Aha. Oh my God.
palipo paruza.
Oh my God. The crooked ways. Oh my God.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
Aha. Aha.
Yes.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Wale wamama wakafika pale, wakapata tayari njiwe imebingirishwa, wakapata njiwe imeondolewa, wakapata tayari wako sawa kwa ile kitendo walikuwa wamekuja kufanya, kwa sababu tishio yao ilikuwa njiwe imeondolewa, kwa sababu Mungu tayari alifika na akafanya kabla yao.
Yes.
Praise the living God. Oh my God.
Yes.
My God, my God.
Yes.
Siku ya leo neno linatuambia ya kwamba Mungu mwenye nguvu ambaye huondoa na huenda mbele zako, utampata tayari amefika, atakuwa tayari kukuondolea every obstacle, kila kizuizi ambacho kinakuzuia kwenda mbele, anasema nitaondoa, na utakapofika pale utapata tayari njiwe imebingirishwa. Ni kumaanisha ya kwamba yale mambo ambayo uliangalia ukaona ni impossible, aliye ndani yako ni possible, atafanya yote yakawe possible. Yale ambayo ni impossible katika maisha yako, it shall be possible because we serve God, God of impossibilities. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie na ili tusifike mahali tukose kuelewa wakati wa Mungu wa kubingirisha jiwe.
Amen. Amen.
Wale wa mama wangeenda Sunday hawangepata Yesu kaburini bado. Haleluya.
Amen.
Wangeenda the second day baada ya Yesu kuzikwa, wangepata Yesu wapi? Hapo. Lakini walijua timings. Tarudi pale tena. Walijua timings za kujua ya kwamba in spiritual realm siku ya tatu njiwe lazima imbingirishwe. Haleluya. Si Mungu akusaidie mpendwa, na ili ukajua ya kwamba kila ukia tayari chashughulikiwe tena. Unaona hicho unaogopanga tayari kimeshughulikiwa. Unaona hiyo njiwe unaogopa tayari imeondolewa. Unaona hiyo shida unaonaga kwako ni mlima, Mungu atusaidie. Kama ulikuwa unauliza hiyo swali, ni nani atapingirisha hii njiwe? Na kutangazia siku ya leo, anayepingirisha njiwe yako mahali hapa kwa jina la Yesu. Kutangazia siku.